Tumekuja hapa kwa sababu kazi yetu kubwa ni kufanya ushawishi na utetezi pia kwa jamii inayomzunguka mtu mwenye ualbino. Kwanza tunakishukuru Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu chini ya dada yangu Anna Henga kwa kuwa karibu na chama chetu hiki, tumekuwa naye mara kwa mara, lakini pia mshuhudia kwamba tumekuwa na maadhimisho ya kuongeza uelewa juu ya ualbino kimataifa, ambao pia kwenye nchi yetu tumekuwa tukiendeleza, na hivi karibuni tumetoka Songea kwenye maadhimisho hayo hayo. Sasa tunashangaa kwamba kuna watu bado hawajielewi, hawaelewi tunafanya nini, na kazi ya kufanya hili ni ili watu waendelee kuelimika, jamii elimike, lakini na sisi pia tujitambue kwamba hili tunalolifanya na serikali kutugharamia kwenda kwenye maadhimisho, basi iwe na matokeo chanya. Na hatujaja hapa kwa sababu ya kupingana na klabu yeyote hapa nchini, hapana. Kwanza tunawapongeza Simba kwa kazi kubwa walioifanya juzi ya kumwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunawapongeza kwa ushindi walioupata. Lakini tunachokifanya, Simba watambue kwamba sisi watu wenye albino tunapambana na nini? Tunapambana na saratani inayotokana na mionzi ya jua. Sasa unapomuona mwenzako anakuwa uchi, anafunga pampers, haipendezi. Kwa tunafikia, ndio sababu tuko hapa. Kubwa, hatumnyimi mtu asiwe mshabiki wa timu yeyote hapa nchini. Hatumnyimi mtu asifanye chochote, lakini tunapingana na yale ambayo sio utamaduni wa Mtanzania. Kwa hiyo ndio sababu tuko hapa. Kwa nianze kwa tamko hili la kulaani matukio ya udhalilishaji wa utu wa haki, utu wa watu wenye ualbino. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania in bracket TAS kwa pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC tunalaani vikali kitendo kilichofanyiwa tarehe 6 mwezi wa 8 2023, siku ya Simba Day, kumtumia mtu mwenye ualbino mithili ya mtu aliyekuwa katika hali ya nusu utupu na aliyevaa nepi ya mkojo jukwaani mbele ya kadamnasi ya maelfu pale Uwanja wa Taifa. Tukio hili linafuatia tukio jingine lililofanywa na timu hii mwaka jana.
Hususan timu kubwa za mpira kuepukana na vitendo hivi na badala yake kujikita katika kuhamasisha heshima kwa utu na watu wenye albino nchini. Wito wa pili, tunatoa wito kwa jamii ikiwemo watu wenye albino wenyewe kutochukulia vitendo vya aina hii kwa wepesi na badala yake kuvikemea vikali, kwa maana watu wenye albino ni binadamu kama binadamu wengine na wana haki ya kutodhalilishwa na kuheshimiwa. Tatu, tunawaasa watu wenye albino wasikubali kutumiwa hususan katika mambo yanayotweza utu wao wenyewe. Na mwisho, tunautaka uongozi wa Simba uombe radhi kwa watu wenye albino na umma wa Tanzania kwa vitendo hivi vya kutweza utu wa watu wenye albino, na tunaiomba serikali na TFF wasimamie jambo hili, waombe radhi na wasirudie tena, na wasipoomba radhi tutachukua hatua zingine zaidi ya hii ya kutoa tamko. Kwa hiyo Simba waombe radhi jamii ya Watanzania.